Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa kuiga utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada ni kuzingatia masharti ya ibada. Ibada yako ili ikubaliwe, Mtume ndiyo kaelekeza masharti gani wewe utakuwa uyazingatie. Ibada yoyote katika Uislamu ili ikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima itimie masharti mawili. Sharti la kwanza ni al-ikhlasu lillahi azza wa jalla, ufanye kwa ajili ya Allah. Lakini sharti la pili ni almutabaa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ibada yako ufanye kwa kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hairuhusiwi na ni marufuku Muislamu kuweka idadi katika ibada yoyote, wala kuweka mtindo, wala kuweka muda, wala kaifia. Kama kuna Muislamu asema baada ya alfajiri ukishamaliza kuswali tutamtaja Allah azza wa jalla, ya Latif ya Latif mara 100. Baada ya dhuhuri ukishamaliza kuswali sema Yasini 40. Baada ya maghrib tutasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 14. Wewe haya mambo unayatoa wapi? Wajibu wako wewe Muislamu ni kufuata vile mtume wako alivyofundisha, ndio salama yako, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ambaye amesema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mtu yoyote ambaye atakayeanzisha jambo katika dini yetu hii ya Uislamu, jambo ambalo halipo, jambo hilo larejeshwa. Isije ikawa wewe wafanya mambo mengi, wajitahidi kufanya adhkari mbalimbali, lakini adhkari zako wewe umezibuni, adhkari zako wewe hazitambuliki, kwa sababu mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye hakufundisha mambo hayo. Katika aina ya iktidaa ya kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-iktidau fil akhlaq, kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia. Ad-dinu al-muamala, dini ni tabia, kama yeye Bwana Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumwa kwa ajili ya kuja kukamilisha tabia njema. Uislamu wa mtu unakamilika na tabia zake. Muislamu ni mkweli, Muislamu ni mwaminifu, Muislamu ana huruma, Muislamu anasaidia watu, Muislamu hatukani, Muislamu sio mdhulumati, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akimwelezea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko katika tabia njema za hali ya juu. Na tunawaambia hata wale wenzetu wasema, sisi tunataka kumsifu mtume. Wewe utamsifu gani mtume? Yaani Allah aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe hapo huwezi kumsifu kwa chochote, Mola wake ashamaliza. Wajibu wako wewe sio kumsifu, wajibu wako wewe ni kufuata, uwe na tabia kama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano katika muonekano wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa upande wa wanamume, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye akivaa nguo zake haburuzi chini. Mtume huyo na masahaba zake wakivaa nguo zao, nguo zao hazivuki vifundo vya miguu. Sasa ujiangalie wewe unavaaje? Ukivaa kanzu yako, ukivaa msuli wako, unapita vifundo vya miguu havipiti? Kama inapita, haya mafundisho umeyapata wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, kuna sahaba alikuwa anatembea anaitwa Abdullah ibn Umar. Nyuma yake Mtume anakuja amevaa nguo ikawa inaburuza chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in kunta Abdallah, kwanza akasema irfa izaraka, nyanyua nguo yako, irfa izaraka. Mtume sallallahu akamwambia, in kunta Abdallah, ikiwa wewe ni mja wa Allah azza wa jalla, irfa izaraka, nyanyua nguo yako. Muislamu muonekano wake mwanamume akivaa kanzu, akivaa suruali, akivaa msuli, ahakikishe vifundo vya miguu yake nguo yake haipiti. Sasa wewe unavaa majinzi unakanyagia, alafu unasema watoka jasho kwenye maulidi. Sasa mimi nampenda Mtume. Muonekano wa kwanza ni huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza wanaume wafuge ndevu. Wewe siku ya Ijumaa unakwenda kuswali unanyoa ndevu. Ukisoma historia hakuna mtu mwema unayemjua alikuwa ananyoa ndevu, hamna, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo nyoa ndevu shakhsia ya mwanamume. Kwa hivyo ukitaka wewe umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, umfuate kikweli kweli, dhahiran wa batina, ndani na nje. Muonekano wako huo muonekano uliokuwa nao, Na watu kwenye biashara huko. Wewe Muislamu gani unadhulumu watu kwenye biashara zako? Muislamu gani unatapeli watu? Muislamu umeajiri watu katika biashara zako, unawazungusha kwenye kuwalipa. Makana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivi, bali amehimiza watu wote ambao wanawafanyisha watu kazi wawalipe pesa zao kabla majasho yao hayajakauka. Maana yake wanawachuoni wanasema hii ni kuonyesha umuhimu, mtu akishakufanyia kazi yako wewe unatakiwa umpe ujira wake, acha kumzungusha. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha watu kuamiliana na majirani zao. Leo kuna watu hapa wana ugomvi na majirani kila siku hujo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha na amefundisha tuishi vizuri na majirani zetu. Watu wameamrishwa waishi vizuri na Waislamu wenzao. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika kutokana na ulimi wake na mkono wake. Hebu jiangalie wewe Muislamu na hizi tabia, uko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake. Tazama wewe unavyoishi na mke wako, unavyoishi na watoto wako. Je, hivyo ndivyo ambavyo Mtume kafundisha? Leo kuna Muislamu, yeye Uislamu wake uko msikitini, akiwa nyumbani hataki kupangiwa namna ya maisha yake. Ukimwambia wewe ni Muislamu, nyumbani wacha kupiga miziki, miziki ni sauti ya shetani. Nyumbani usiweke mapicha, usibandike mapicha. Mtu abandika makalenda mule yana mapicha ya watu. Nyumba yoyote ambayo inapita haingii malaika wa kheri. Wewe Muislamu mafundisho yao unaacha wapi? Haya ndio ambayo sisi tunatakiwa sisi Waislamu tushikamane nayo, kwa sababu dini yetu ya Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Kadhalika katika aina ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-iqtidau fi ad-da'watu fi da'wati ila Allah azza wa jalla, kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa, yani kulingania. Usio kaanzisha manhaji yako wewe, utaratibu wako wa kulingania. Hapana, utaratibu wa kulingania ni ule ule tu ambao waliolingania Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakafuata utaratibu huo, tabiina wakafuata utaratibu huo, na wanazuoni wote wakawa wanafuata utaratibu huo. Miongoni mwa utaratibu wa kulingania watu ni kusoma. Huruhusiwi kufanya dawa kigugusa, dawa bijahili, kufanya dawa kwa ujinga hairuhusiwi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sema hii ndio njia yangu, naita kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala basiratin, kwa ilmu. Ukitaka uingie katika maidani ya dawa ukawa unalingania watu, usiwalinganie watu kigugusa, kwa sababu ndani ya dawa maana yake unalingania watu katika dini. Hii dini yenyewe umeijua, kwa sababu ndio maudhui dawa, huo Uislamu wenyewe unaujua. Leo ni watu wangapi ambao badala ya wao kuwavuta watu katika kheri, kuwavuta watu katika dini, wanawakimbiza kutokana na miamala yao mibaya. Kwa hivyo lazima wewe Muislamu, sehemu ya biashara yako, nyumbani kwako, wapi ufanye dawa, lakini dawa yako hakikisha ni dawa ambayo imeshikamana na masala mazima ya elimu. Katika haya tuliyosema, yani kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika itikadi, kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada, katika akhlaqi, kumwiga Mtume katika yani muamala, kumwiga Mtume katika dawa, hayo hayatojulikana isipokuwa ni wewe kukaa chini kusoma. Leo hata Muislamu anamwambia shekhe, mimi nataka dua fulani, bwana, dua hii kusoma hawezi. Swala ndiyo kapu ya matendo yetu. Sala siku ya Kiyama mtu akifufuliwa, cha kwanza kuangaliwa katika daftari lake ni swala. Sasa hiyo swala ni muunganiko wa vitendo na maneno. Kuna maneno mtu ni Muislamu, kuna maneno ambayo yanasemwa ndani ya swala yeye hayajui. Ukimwambia bwana, wewe Muislamu kweli unatafuta maisha na nini, tenga muda wako mfuate mwalimu akusomeshe. Mwambie bwana, mimi naswali lakini tahiyatu hii bwana, hebu nisikilize kwanza, naisoma sawa sawa. Usione aibu, Ibada, muamala wako wewe na familia yako na mke wako, hayo hutoyajua isipokuwa kwa sababu yameelezwa kwenye Qur'ani na katika Sunna. Huwezi kuelewa, huwezi kuchukua msahafu ukasoma ukaelewa, haiwezekani. Njia ya kuyajua sasa hayo ni wewe kukaa chini kusoma. Na kuna watu leo wanasema mimi sina muda, sina muda wa kusoma. Sheikh ana muda kwenda kwenye mpira anao tena, yuko tayari hata kazi, kama kazi anafukuzwa afukuzwe, lakini lazima aende mpirani. Ana muda wa kwenda gym, leo kuna vijana kwenda gym, muda huo anao, anautenga kabisa, tena wengine wanalipia kabisa, lakini muda wa kusoma dini yake hana. Mwaka wa kwanza, wa pili, mpaka sasa miaka 10, wengine mtu anaswali hajui anachokisema kwenye swala. Wewe Muislamu aina gani? Hiyo swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Mtume anasema wajuilat qurrata aini fi salah, ile fahari na utulivu wa nafsi yangu umefanya kwenye swala. Yani Mtume alikuwa akipatwa na matatizo, akipatwa na jambo linamsumbua moyo wake, anaenda kutawala, anaswali sala rakaa mbili. Wewe unadanganywa, unaambiwa ukiwa na stress, ukiwa na mawazo, utakuwa unywe pombe. Hizo ndio fikra za kimagharibi. Pombe zinatuliza mawazo. Sasa mtu akishakunywa pombe anasema ondosha mawazo, ndio anakuwa mlevi kwenye pombe. Sisi Waislamu matatizo yetu, shida zetu, mawazo tuliokuwa nayo tunayamaliza ndani ya swala. Ndivyo Mtume kafundisha hivyo. Sasa swala yako haitakuwa ina matokeo isipokuwa lazima uiswali kama vile alifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile ukiambia kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba swala inakataza mabaya na kuamrisha mema, si swala ambayo mtu anaiswali kiholela, ni swala ambayo mtu anaiswali katika utaratibu ambao kaufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi nachukua fursa hii ili tumuige Mtume kikweli, lazima dini yetu Uislamu tuisome. Sio lazima usome uwe shehe, sio lazima, lakini kuna elimu ambayo ni faradhu ainun ala kulli muslim, ni faradhi aini kwa kila Muislamu, mwanamume na mwanamke, lazima. Leo pengine wewe na mke wako unaishi naye, lakini hajui kuoga janaba. Leo kuna wanawake wanakwenda kuoga, akienda kuoga amejifunika mfuko ule, akasema ameseti nywele zake, nywele ameziseti saluni kwa shilingi 20,000, 30,000, hataki ziingie maji. Kwa hiyo akienda kuoga anavaa mfuko hivi. Na wewe huko unaangalia TV, unacheza game kwenye simu, mke wako akienda kuoga hivyo. Shekhe, janaba hapo haiondoki. Kama ni hedhi, hedhi na josho lake haliondoki. Leo wanawake wanalalamika, majini yanawaandama yanawakamata. Jini atakukimbia vipi wewe una janaba ya miaka 10? Yaani unatembea janaba ya miaka 10 kwa sababu janaba ili iondoke na utaratibu wake umefundishwa. Wewe kama unaweza mfundishe mkeo mwenyewe. Huwezi mpeleke sehemu akasomeshwe, ni lazima, hata kama ni kulipia, lazima asome dini yake. Na wewe pia utafute muda usome. Kama vile ulikuwa na muda kwenda kuangalia mpira, tafuta muda usome Qur'an, usome Sunna, ujue Mola wako anasema nini. Lakini kama utakuwa unaendelea hivi, hayo tunayosema yatakuwa unayasikiliza, lakini utekelezaji wake utakuwa ni mgumu, kwa sababu hujui. Leo kuna mtu akitaka kumwacha mkeo, amekorofishana, akitaka kumwacha mkewe hajui hatua gani zinafuatwa katika kumwacha mwanamke. Huwezi wewe umelala na mwanamke usiku, asubuhi unampa talaka. Wewe mafundisho umeyatoa wapi? Mwanamke yuko kwenye ada yake ya mwezi, wewe mkorofishana naye unampa talaka, mafundisho umeyatoa wapi? Sasa hivi vitu huwezi kuwa unavisikia tu juu juu, ni lazima usome. Ukitaka kuingia kwenye ndoa lazima uisome ndoa. Hawa watoto unawazaa hao, hiyo ni dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakwenda kuulizwa wewe kutokana na usimamiaji ya malezi ambayo ulikuwa unalea watoto wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake mazuri na sifa zake njema kisha atujalie tuwe katika watu ambao tunashikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.